Alieleza kuwa hatua hiyo inalenga kuratibu shughuli za washirika hao ili kuondoa uwezekano wa miradi kufanyika kwa kurudiwarudiwa, migongano ya shughuli au utekelezaji usio na uratibu. Aidha, alisema kuwa uratibu huo utahakikisha mchango wa kila mshirika katika sekta ya afya kuonekana na kutambulika ndani ya kaunti hiyo.
The key issues that drove us to this summit is actually, first of all, to register all the partnership, map them across the county who are actually running our program, the Department of Health, and also ensuring that we harmonize their programs. The reason being is that we wanted to ensure that there are no overlapping activities on the ground or conflict or uncoordinated activities, so that whatever deliverables that they need to give to the county, they are visible and we are able to account for them.
Kwa mjibu wake, sehemu ya pili ya mkutano huo wa siku 2 ililenga kufikia makubaliano kati ya washirika na serikali ya kaunti ya Bungoma kuhusu mfumo wa ushirikishwaji na utaratibu utakaotumika katika utekelezaji wa programu mbalimbali za afya.
To these 2 days was actually to agree with them as county government of Bungoma and the partners on which approach or engagement framework we need to have so that at the end of the day we are having a united and common implementation of programs. And that's the reason why we have agreed on partnership framework, which will now undergo validation with them. Then once it is done, then it defines actually now the cycle of engaging partners from inception to actually exit.
Aliongeza kwa mfumo huo utasaidia kuhakikisha washirika wote wanafanya kazi kwa pamoja kuelekea malengo ya pamoja na kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa Bungoma. Nikiripoti kutoka Radio Simba, jina langu ni Rose Mwende.